PTV 20 pa asinema ile kwa hivi. Niko hapa nafuatilia na subscribe na view kila vitu vinavyotupwa hapa PTV. One love, one blood, one happy.
Tumeweza ku close hii discussion na to come up with a very very good deal kwa ajili ya wateja wa Wasafi na wateja wa Azam na kwa wananchi wa Tanzania kiujumla. So mimi nina furaha kubwa sana ya kuwataarifu wananchi na Watanzania kwa jumla kwamba tumezindua kampeni yetu mpya Ijumaa iliyopita pale Hyatt ambayo inaitwa Bazika na Azam TV. Yeah? Na mojawapo ya pillar ya hii campaign ni kwamba utaweza kupata channel ya Wasafi TV bila kulipia malipo ya ziada on Azam. Kwa hiyo ukiwa na kifurushi, ukiwa na STB au kisimbuzi cha Azam TV, unaweza kupata hii channel whether uko kwenye kifurushi cha chini kabisa au cha kati au cha juu. Pia kama mlivyosikia siku hiyo ya uzinduzi kwamba sisi Azam tuna sasa kuanzia Disemba 1 kifurushi cha bei ya chini kabisa kinachoanzia shilingi 8,000 tu kwa mwezi. Na hicho kifurushi ni miongoni mwa kifurushi ambacho ni cha bei ya chini ukilinganisha na vifurushi vingine vyote ambavyo viko sokoni vikitolewa na makampuni mengineo katika Pay TV business. Kwa hiyo nawasisitiza sana, mengi yameongelewa hapa leo, burudani, bwerere, vipindi vizuri sana. Naombeni jiungeni haraka kupitia Azam TV ili muweze kuyashuhudia yote haya. Pamoja na hilo pia ningeweza kusisitiza especially wateja wetu ambao wako outside Dar es Salaam kwamba msipitiwe na vipindi hivi. Sisi kama Azam tumewaletea mfumo mwingine wa kidijitali whereby unatumia kisimbuzi cha antena, kina bei nafuu kuliko kisimbuzi cha dish, na kupitia kisimbuzi hicho
Kusaini mkataba ambao huu ndio utatufanya tuweze kuitazama Wasafi TV bure katika kingamuzi cha Azam kuanzia Disemba 1.
Makofi jamani, bure hiyo.
Jambo kubwa hili linafanyika bwana.
Zinapigwa saini hapa.
Ma CEO kwa ma CEO kwa CEO, ma CEO ndio.
Hatari sana. Bwana, lakini ndugu yangu sasa natamani useme ile wote.
Au wote.
Asante.
Mpatie maana mambo kazi za watu.
Labda nikazie tu kwa sababu sauti ya Profesa Jamal imekaa sana kisimulizi, ila kuna sauti za msisitizo za mingurumo. Niwaambie tu kwa Watanzania wote kwamba sasa unaweza kuitazama Wasafi TV kupitia Azam TV pasipo gharama ya ziada. Yaani ile 1000 ulikuwa unalipia mwanzo, sasa hivi tumekupeni hiyo sisi na Azam kwamba katika kuwashukuru sasa ukishalipa tu pakeji yako yoyote kuanzia chini mpaka juu unaipata Wasafi TV pasipo gharama ya ziada. Na kama alivyosema Profesa Jamal, mkurugenzi wa vipindi Wasafi TV, kwamba inapofika Disemba 1 tunafurumusha vipindi kweli kweli. Yaani kuna kuachia vipindi na kufurumusha vipindi, tunafurumusha vipindi kweli kweli. Big Sunday ni miongoni mwa show ambazo mimi nazipenda sana. Na imepokelewa kwa kishindo, tunawashukuru sana. Na sasa hivi tunaenda msimu wa pili. Sasa kama ya mwanzo nadhani ilikuwa ni kali, inayofuata sasa hivi itakuwa kali zaidi. Lakini pia kuna kipindi maalum cha tasnia ya movie. Kipindi cha movie pia kipo kinaanza kuanzia tarehe 1 hiyo mtakuwa mnaviona. Kuna vipindi vingi na kiukweli mimi mwenyewe nina shauku sana kuona vianza. Samahani nilikuingia tu kidogo, naweza kaendelea.
Sawa.
Rudishe kwa kaka Mauli, unaweza kuendelea.
Sawa. Sawa, na miongoni mwa kipindi kipya kitakachokuja kupitia Wasafi TV ni kipindi cha sports. Hawa wachambuzi wetu hawa tutakaa katika panel ya pamoja tunachambua soka kupitia Wasafi.
Ni suti tu.
Suti tu eh. Kwa hiyo bwana inakuja nayo hiyo. Kwa hiyo mjiandae. Naam. Baada ya kusema hayo, kama alivyosema Sabrina kwamba Azam wamekuja na kisumbuzi ambacho cha bei ya chini kabisa ambacho huhitaji kufunga lile dishi lile. Unaweka zile wa zamani tulikuwa tunasema vyema zile, unaweka zitap ndio uko kijini tu wewe unaona clear. Kwa hiyo utakuwa unaona Wasafi TV murwa kabisa. Nakushukuru sana Sabrina. Ndio. Sasa baada ya kusema yote haya, pia CEO kwa ridhaa yako uturuhusu, tuna jambo kupitia kipindi cha Good Morning tunataka tulifanye kabla tujakuja kusema sasa mambo haya yatatokaje tokaje.
Kuna jambo lingine tena.
Kuna jambo, kuna usajili mpya tumeufanya wa haraka haraka na mimi nimeusimamia huo kuumaliza mapema.
Sawa.
Sasa unajua bila kumtangaza mapema naweza maana alikuwa anatafutwa tafutwa na wapinzani wetu pia.
Kuna usajili mwingine tena wa Good Morning.
Mwingine tumeufanya sasa nikasema huu haraka haraka, Zembwela na timu yake ya Good Morning wamkaribishe hapa bwana.
Sawa.
Zembwela, karibishe bwana na mtambulishe bwana.
Bwana, kwanza niseme tu natambua hii sauti nayo jamani, uwepo wa timu bora kabisa ya Good Morning. Nikianza na mrembo wetu Salma Dakota aka Mama Good Morning, popote ulipo tafadhali naomba uje hapa mbele. Makofi kwake Salma Dakota. Katoka kidogo Naelewa muda huu muda, lakini vile vile niwaambie tunaye mmoja kati ya binadamu angekuwa analiwa huyo angeshachinjwa alivyonaona.
Sawa.
Daddy David Lukiza Lenyagira, tafadhali pita hapa mbele.
Ndio.
Binadamu angekuwa analiwa huyu mnadani siku nyingi shachinjwa.
Big Daddy huyo bwana.
Big Daddy David Lukiza Lenyagira, niko mimi Bill Gates, Diamond Platnumz, Jamali Tawaza, anaitwa Charles William, yeye ametangulia huko kwenda kutuandalia mazingira na kusafishia njia kule Kahama. Huyu ni mbobevu wa masuala ya kisiasa. Hiyo ndio timu ya Good Morning. Sasa yule mwali wakati tunamsubiri, mimi nimchinje tu huyo ng'ombe. Lakini kabla sijamtambulisha ingizo jipya, tafadhali producer Good Morning Mustafa Musa, njoo hapa na maani yako kama mlinzi wa kiongozi. Pendeza sana. Protocol huyu alikuwa China, tumemchukua China. Guangzhou China. Nenepa ndani kwa ndani. Sasa muda si rafiki sana. Wengi nafikiri mtakuwa mnajua kwa jina lake lingine.
PTV 20 pa asinima ile kwa hivi. Niko hapa nafuatilia na subscribe na view kila vitu vinavyotupwa hapa PTV. One love, one blood, one happy.